Wanadharau wananchi wa kawaida. Hiyo ni ukweli.
Madaktari.
Mimi wananchi wa Kibra sasa hivi ukienda ukafanya opinion poll, umuulize umewahi kwenda hospitali ya Mbagathi ambayo tunategemea, ulipokelewa kivipi? Madaktari walikuhudumia kivipi? Ulienda Kenyatta ukapokelewa kivipi? Ukahudumiwa kivipi? Mimi na experience, mimi yangu mtoto wetu alikuwa hospitalini pale Kenyatta na kansa. Tukimshughulikia mambo yake, daktari anakuambia yuko fourth floor, nyinyi mko seventh floor. Ninakuja kuadjust medication yake ya pain. Haji masaa 4. Mimi mheshimiwa mbunge wa Kibra, mbunge wa Kenyatta National Hospital, tunampigia daktari anasema niko fourth floor, ninakuja. Haji 4-5 hours, mtu anaumia. Kijana wetu alikuja akafa pale Kenyatta Hospital. Kwa hiyo mimi nakuambia in the public health service, kama wanalipwa ama hawajalipwa, daktari hana excuse kukudanganya 4 hours, anakuja kumshughulikia mgonjwa wako. Hiyo it has nothing to do with pay. Ako na vitu vyake, pengine anakudanganya ako kwenye fourth floor.
Ambalo ndio.
Kwa hivyo the general mood, wananchi hawako na hawa madaktari.
Ndio.
Hata hizo points wana make ati it's for the better of the system, wananchi wanasikia tu wanataka kuongezewa mshahara. Hata wewe ulipouliza swali pale mwanzoni ukajaribu kunikamatia chini na maneno ya wabunge na fidia na nini, ulijua unapoenda na swali hilo, lakini la ukweli ni kwamba wananchi wanasikia kuna mgomo wa madaktari na acha nimalize,
Nimeingiza masuala ya fidia kwa sababu sioni suluhu kutoka kwa wabunge.
unaanza.
Wewe umeongeza tena tatizo lingine ambalo ni kweli.